Timu ya wanawake.
Bora timu ya wanawake Twiga Stars kuliko hao hapa. Hao mbulula. Hao ni mbulula. Bora timu ya wanawake kuliko hawa.
Yaani Taifa Stars imekuudhi kiasi hicho mzee?
Mama Samia. Sikiliza. Mimi sipendi timu. Kwanza mimi sipendi timu, napenda mpira. Ushanielewa? Mimi napenda mpira. Na hobi yangu mimi ni mpira. Sasa tunavyokuja hapa, mimi nimevaa kama hivi. Naiwakilisha nchi. Watu wananiona mimi ni mwakilishi wa nchi. Natoka huko, oh, wamefungwa. Kuna watu wengine unajua ukitoka huko nje, yamefungwa kina nani? Wakati yeye mwenyewe ni Mtanzania. Yeye ni Mtanzania. Oh, yamepigwa, sasa manake nini? Wanatuaibisha. Sasa hivi mimi ukiniambia unaipenda timu gani ya taifa, mimi nasema ya kina mama. Mama Samia, hebu boresha hawa Twiga Stars hawa, watatupa faida kidogo. Wawekee menu. Weka menu. Marehemu Magufuli aliweka mzigo, wakaenda kucheza kule, wakapigwa. Mzigo wamemma.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mbwana Ali Samatta mara ya mwisho kufunga goli ndani ya timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ni kwenye mchezo wa Burundi dhidi ya Tanzania, ambapo Mbwana Samatta aliweza kufunga bao. Alifunga bao dakika ya 29, lakini pia Fiston Abdul Razak akaweza kusawazisha. Huo ni muda mrefu sana, yani mwaka 2019 mpaka sasa hivi Mbwana Samatta hajaweza kufunga bao lolote. Maswali ni mengi, wengi wanazungumza na kila mmoja anasema ya kwake kwamba Mbwana Ali Samatta, yani kiwango ambacho anacheza barani Ulaya na akija ndani ya Tanzania ni tofauti kabisa. Wengi wanasema kwamba mchezaji huyo achezi kwa juhudi kama ilivyo ndani ya timu ya taifa ya Tanzania na jinsi ambavyo anacheza Ulaya ni tofauti. Sababu ni ipi? Watu kila mmoja wanasema ya kwake kwamba huku hajitumi, anacheza kawaida, anacheza mchezaji kama ambaye naye yupo ndani ya ligi kuu ya Tanzania, yani hakuna ambacho anakionyesha. Sasa Mbwana Samatta ameweza kulijibia swala hilo baada ya kuulizwa na mwandishi kuhusiana na kucheza kwake vibaya ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Yeye akajibu kwamba yeye anajiona yuko sawa, hana tofauti yoyote na jinsi ambavyo anacheza bara la Ulaya, na mara nyingine akawa anajibu kwamba mashabiki hajawasikia wakisema hivyo, kwani mwandishi ndiye ambaye amemuuliza. Huyu hapa Mbwana Samatta.
Wanasema Samatta uchezaji wake wa akiwa Ulaya na akiwa Tanzania ni tofauti. Labda
Hiyo umesema wewe, sio Watanzania. Na uhakika umesema wewe, sio Watanzania.
tumewahoji mashabiki.
Naomba uwaulize tena alafu uniletee hiyo video ambayo unawauliza Watanzania wanasema hivyo.
Lakini kwako unasemaje?
Ndio nitajibu hilo swali.
Kwako unaona uchezaji wako ni ule ule.
Sema.
Kama ambavyo umemsikia hapo Mbwana Samatta akiwa anajibia swali hilo, yeye anajiona yuko sawa na wala hajawasikia Tanzania. Lakini pia kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya kiwango cha Mbwana Samatta ndani ya timu ya taifa mpaka sasa hivi? Anaonekana kwamba anacheza kawaida sana. Kwako je, na wewe pia unaona hivyo kwamba anacheza kawaida? Nikuombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.